Welcome to JW Broadcasting.
Karibuni kwenye JW Broadcasting.
Here is what we can look forward to in the program this month.
Tunatazamia mambo yafuatayo mwezi huu. Kwa nini tunapaswa kuchukua hatua haraka kusuluhisha matatizo?
Why do we need to be quick to address problems when they arise? We will highlight the benefit.
Tutakazia manufaa ya kufanya hivyo.
And our music video will encourage us to reach out and expand our ministry.
Na video ya muziki itatutia moyo tupanue utumishi wetu.
We will also
Pia tutaona jinsi ndugu zetu walivyowahubiria wageni kwenye michezo ya Olimpiki jijini Rio de Janeiro, Brazili mwaka jana.
Hii ni programu ya Septemba ya JW Broadcasting.
This is the September program of JW Broadcasting. The theme selected for my comments.
Kichwa cha mazungumzo yangu mwezi huu ni kuzingatia wakati ni sifa ya kimungu. Huenda unakumbuka fungu la kwanza katika makala ya Mnara wa Mlinzi la mwaka 1990 kuhusu kuzingatia wakati. Lilisema kwamba marafiki wa karibu wa mzee fulani walizoea kumwita Harmagedon. Kwa nini? Walisema hivi: tunajua kwamba anakuja, lakini Mungu tu ndiye anayejua atakuja lini. Mzee huyo alikuwa na tatizo la kuzingatia wakati. Kuzingatia wakati na kuahirisha mambo ni vitu viwili tofauti kabisa. Kuahirisha ni kuchelewesha kimakusudi jambo linalopaswa kufanywa. Mazoea ya watu ya kusema nitafanya kesho yanaonyesha mwelekeo wa wanadamu wa kuahirisha mambo. Hivyo basi, kitia moyo hiki kilichoongozwa na Roho kinafaa sana leo. Andiko la Wagalatia 6:10 linasema, tukiwa bado na nafasi, acheni tuwatendee watu wote mema. Sidhani maneno tukiwa bado na nafasi yanamaanisha kuahirisha mambo. Kinyume chake, Biblia inatutia moyo tuzingatie wakati. Kuzingatia wakati ni kuwa na tabia ya kufanya mambo kwa wakati uliowekwa. Hiyo ni sifa ya kimungu. Isitoshe, Mathayo 6:33 inaonyesha tunapaswa kutanguliza maslahi ya ufalme. Inasema, basi endeleeni kuutafuta kwanza ufalme na uadilifu wake, nanyi mtaongezewa hivi vitu vingine vyote. Inasema, tafuta kwanza ufalme. Ufalme usiwe jambo la pili, la tatu au la nne, bali la kwanza. Tunapotanguliza ufalme maishani, hatuailishi mambo ya ufalme ili tufanye mambo mengine yasiyo na maana. Ikiwa ni mikutano ya Kikristo, tunapaswa kufika mapema. Huenda umewahi kusikia wengine wakisema, angalau nimehudhuria. Afadhali kuchelewa kuliko kukosa kabisa. Lakini maoni ya Mungu ni bora usichelewe kabisa. Yehova ni Mungu anayezingatia wakati. Ametuwekea mfano mzuri. Yehova alipoamua kuangamiza ulimwengu mwovu kwa gharika, alimwambia Noa hivi kwenye Mwanzo 6:14, jitengenezee safina. Kisha kwenye Mwanzo 7:4, Yehova alimwagiza Noa aingie ndani ya safina na kumwambia hivi, kwa maana baada ya siku 7 tu nitafanya mvua inyeshe duniani siku 40, mchana na usiku. Ikawaje? Je, Yehova alionyesha mtazamo wa afadhali kuchelewa kuliko kukosa kabisa? Yehova hana mtazamo kama huo. Mwanzo 7:10 inasema, na siku 7 baadaye maji ya gharika yakaja duniani. Yehova hakuchelewa. Kuzingatia wakati ni sifa ya kimungu. Katika unabii wa Danieli 9, Yehova alitabiri karne nyingi mapema wakati ambapo Yesu angetimiza jukumu lake akiwa Masihi na Mkombozi. Yesu alitimiza jukumu hilo lini? Je, alisema afadhali kuchelewa kuliko kukosa kabisa? Hapana. Kwa wakati barabara, mwaka wa 29 wakati wa kawaida, Yesu alitiwa mafuta na kuwa Kristo. Ukweli ni kwamba Waroma 5:6 inasema Kristo alikufa wakati uliowekwa kwa ajili ya watu wasiomwogopa Mungu. Yehova huzingatia wakati. Vipi leo? Biblia inatuambia tutarajie siku ya Yehova ya hukumu. Itakuja lini? Huenda ikaonekana kuwa imechelewa. Lakini tunajua nini kumuhusu Yehova? Yeye huzingatia wakati. Hivyo Habakuki 2:3 inatuambia hivi: Kwa maana maono hayo bado yatatimia kwa wakati wake uliowekwa, nayo yanasonga haraka kuelekea mwisho wake, nayo hayatasema uongo.
And it will not. If it should delay,
Hata yakikawia, endelea kuyatarajia, kwa maana hakika yatatimia, hayatachelewa.
for it will be late.
Yehova huzingatia wakati. Tofauti na mzee tuliyemtaja awali, Harmagedoni itakuja kwa wakati barabara.
The Apostle Paul
Kwenye Wakorintho ya kwanza 14, Mtume Paulo alizungumzia kihususa mambo yanayotendeka katika mikutano ya Kikristo. Kwenye mstari wa 26 alisema, mnapokusanyika pamoja, mambo yote na yatendeke kwa ajili ya kujenga.
come together, then at verse
Kisha kwenye Wakorintho ya kwanza 14:40 alimalizia kwa kusema, lakini mambo yote na yatendeke kwa adabu na kwa mpango.
and by
Tusome maneno hayo tena.
Look at the words again.
Alipozungumza kuhusu mikutano ya Kikristo alisema, mambo yote na yatendeke kwa adabu. Katika Kigiriki, neno hilo kihalisi linamaanisha kwa tabia nzuri. Pia Paulo alitumia neno lingine la Kigiriki linalotafsiriwa kwa mpango.
If we are
Kihalisi neno hilo la Kigiriki linamaanisha kwa utaratibu. Ikiwa tutakuwa na tabia nzuri, wenye utaratibu mikutanoni, hilo lingemaanisha nini? Tutazingatia wakati na kufika kwa wakati mikutanoni.
To one degree or another,
Ingawa katika tamaduni zote baadhi ya watu hushindwa kuzingatia wakati, ukweli ni kwamba kwa ujumla tamaduni nyingine huzingatia wakati kuliko tamaduni nyingine.
Served, his wife
Mmishonari mmoja alisema kwamba katika mji fulani aliotumikia, mtu pekee aliyekuwapo alipotangaza wimbo wa kufungua mikutano ni mke wake.
closing song
Lakini alipotangaza wimbo wa mwisho kulikuwa na wahudhuriaji 70.
Western European
Kwa upande mwingine, katika nchi moja ya Ulaya Magharibi, watu 1000 hivi waliulizwa,
to dinner at 7 p.m.
ikiwa ungealikwa ufike kwenye mlo wa jioni saa 1 usiku, je, ungefika saa 1 kasoro dakika 5 au 10 au saa 1 na dakika 5 au 10 au saa 1 kamili?
10 minutes requires
Wengi wao walijibu kwamba kufika saa 1 kamili kungeonyesha kwamba tuna adabu na tunamheshimu sana yule aliyetukaribisha.
Would likely think that
Huenda tamaduni moja ikaona tamaduni nyingine kuwa imepita mpaka.
more than a matter
Hata hivyo, kuzingatia wakati si suala la kitamaduni.
godly quality
Ni sifa ya kimungu ambayo Wakristo kutoka tamaduni zote wanahitaji kuistawisha.
Punctuality
Kuzingatia wakati lazima kuwe njia yetu ya maisha, zoea letu.
similar to
Ni sawa na katika nchi fulani watu hawana zoea la kudumisha usafi.
our cleanliness
Lakini licha ya hilo, watu wa Yehova katika nchi hizo wanatarajiwa wawe mfano bora katika kudumisha usafi na mazoea mazuri.
and clean habits.
Vivyo hivyo, haidhuru malezi, tamaduni au mahali tulipotoka, tunatarajiwa tukiwa waigaji wa Mungu kustawisha zoea la kimungu la kuzingatia wakati.
Will develop the God.
Ni nini kitakachotusaidia tuzingatie wakati? Biblia inatutia moyo tupange mambo mapema.
The Bible encourages
Methali 21:5 inasema,
21:5 says,
mipango ya wenye bidii hakika huleta mafanikio, lakini wote walio na haraka kwa hakika watakuwa maskini.
to success for poverty.
Hivyo kuzingatia wakati hakumaanishi kutimiza haraka haraka wajibu au mapatano fulani.
Or an appointment.
Kunahusisha kufikiria mapema kuhusu majukumu yetu.
About
Naam, kupanga na kujitayarisha mapema ili kuyatimiza na kuyatimiza bila kukawia.
in carrying them out.
Ni mambo gani ambayo tungependa kuyatimiza kwa wakati?
We
Labda ni mambo yanayohusu shughuli zetu za kila siku.
It can be
Huenda tukahitaji kufika kazini kwa wakati, au huenda tukahitaji kufika shuleni kwa wakati, au kumwona daktari kwa wakati ulioagizwa, au huenda tukahitaji kufika kwa wakati uliowekwa tunapoalikwa kwa ajili ya mlo.
being punctual for
Tuna mazoea gani kuhusu mambo hayo?
comes to
Suala la kuzingatia wakati ni muhimu hata zaidi inapohusu kuhudhuria mikutano yetu ya Kikristo na makusanyiko. Hiyo inamaanisha tunapaswa tuwe tumefika kabla ya wimbo na sala ya kufungua. Mtume Paulo alinukuu Zaburi 22 alipoandika Waebrania 2:12.
Hebrews 2:12.
Alisema hivi kumhusu Yesu: nitalitangaza jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kutaniko nitakusifu kwa wimbo.
I will praise you with song.
Ikiwa Yesu alifanya hivyo, Sisi pia tunachochewa sana kushiriki katika kuimba wimbo wa kwanza pamoja na kutaniko letu.
Singing the first
Na sala ya kufungua ni muhimu pia. Katika nyakati za kale, Yehova liliita hekalu lake nyumba ya sala. Ni kweli kwamba katika sala ya kufungua tunamuomba Yehova atuongoze na atupatie Roho yake Takatifu.
Jehovah's guidance,
Hata hivyo, sala hiyo hutayarisha akili na mioyo yetu kupokea habari zitakazozungumziwa. Bila shaka, nyakati nyingine mtu anaweza kuchelewa mikutano kwa sababu zisizoepukika.
times when one
Usafiri wa umma unaweza kutuchelewesha au gari letu likaharibika.
may be delayed.
Nyakati nyingine hilo linaeleweka. Lakini tunazoea gani?
On occasion,
Hapo awali ilipendekezwa kwamba tujitahidi kufika dakika 15 au 20 kabla ya mikutano kuanza.
consider arriving 15
Ndugu mmoja aliyelelewa katika familia yenye watoto 7 alisema kwamba baba yao aliweka lengo la kufika katika jumba la ufalme dakika 20 kabla ya mikutano kuanza.
minutes before the
Hilo kwa kweli lilihusisha kupanga mambo mapema. Baba yake alizoea kusema hivi kuhusu mikutano: ikiwa umefika dakika 5 kabla ya mikutano kuanza, basi umechelewa kwa dakika 15.
meeting, 10 minutes late.
Mara nyingi familia nzima ilifika dakika 20 mapema na kufurahia ushirika wenye kujenga.
The meeting
Fursa nyingine ya kuzingatia wakati ni kufika kwa wakati kwa ajili ya mkutano wa utumishi wa shambani.
time for a meeting for
Hii ni changamoto kwa wengi.
challenging for some.
Hata hivyo, tukipanga mambo mapema tunaweza kufaulu.
We can be successful.
Kuzingatia wakati ni muhimu hasa kwa sababu mkutano huo ni wa dakika 10 tu.
Only about 10 minutes
Tukichelewa, hatutasababisha mvurugo tu, bali pia itamlazimu mwenye kuongoza awapange upya wahubiri.
the lead to redo
Na kuhusu utumishi wetu, tuna fursa gani nyingine ya kuonyesha kwamba tunazingatia wakati kila mwezi?
what is
Ndiyo, umepata.
every month. Yes, you guessed it.
Ni kutoa ripoti ya utumishi wa shambani kila mwezi.
At the end of
Je, una njia ya kukukumbusha kufanya hivyo?
reminding yourself of this,
Katika nchi fulani imekuwa kama desturi kwamba lazima hotuba ya harusi ichelewe.
to be delayed.
Mara nyingi ni kwa sababu hawakadirii vizuri muda ambao bibi harusi anahitaji ili kujipamba kwa ajili ya siku yake kubwa.
Up for her
Hata hivyo, kuwafikiria wale walioalikwa kunapaswa kuwachochea wahusika watenge muda wa kutosha wa kukamilisha matayarisho hayo.
time.
Mnara wa Mlinzi wa 1990 ulisema kwamba harusi inapaswa kuanza kwa wakati.
In style.
Sentensi iliyofuata ilisema, huenda wewe ukataka yai lako lichemshwe kwa muda usiozidi dakika fulani hususa.
The very next boiled for just
Sijui harusi inahusikaje hapo, lakini tunaelewa, sivyo?
to a wedding.
Tunapaswa kukadiria mapema muda utakaohitajika ili sherehe ianze kwa wakati.
Calculated the time.
Je, kuna mfano mwingine wa kuzingatia wakati, yaani kutoahirisha mambo?
Do we have yet another?
Vipi ikiwa umekosana na mwabudu mwenzako au mtu wa familia?
How about when there
Bila shaka ikiwa ni kosa dogo tu, kwa sababu sisi si wakamilifu, kwa kawaida jambo linalofaa ni kusamehe na kusahau.
issue because
Lakini vipi ikiwa ni kosa kubwa na unahisi huwezi kulipuuza tu?
forget
Tunapaswa kufanya nini?
was more serious?
Tunahitaji kusuluhisha hali hiyo na kurudisha amani.
What should we do?
Tunapaswa kuchukua hatua hiyo wakati gani?
Restore the peace.
Usiahirishe.
This step.
Ukiahirisha, tatizo hilo linaweza kuongezeka na kuwa kubwa. Yesu alisema tunapaswa kutanguliza nini tunapotaka kurudisha amani pamoja na waabudu wenzetu? Kwenye Mathayo 5:23 na 24, Yesu alionyesha waziwazi jinsi wakati unavyohusika. Basi, ikiwa unaleta zawadi yako kwenye madhabahu na hapo unakumbuka kwamba ndugu yako ana jambo fulani dhidi yako, iache zawadi yako hapo mbele ya madhabahu uende zako. Kwanza fanya amani na ndugu yako, kisha urudi na kutoa zawadi yako.
Did you pick up
Je, uliona Yesu alipendekeza ni wakati gani unaofaa wa kusuluhisha tatizo? Alisema hivi: Jambo la kwanza, fanya amani na ndugu yako.
first?
Ni jambo la muhimu sana na linapaswa kuonwa hivyo. Lakini kumbuka andiko tulilosoma mapema, Methali 21:5. Tunapaswa kutumia kanuni hiyo. Sehemu ya mwisho ya mstari huo inatuonya tusifanye mambo haraka haraka. Kuzingatia wakati hakumaanishi kufanya mambo haraka haraka. Badala yake, sehemu ya kwanza ya mstari huo inaonyesha tunapaswa kujitayarisha au kupanga mapema kuzungumza na ndugu yetu. Kisha fanya hivyo bila kuahirisha. Andiko hilo linasema kufanya hivyo huleta mafanikio. Tunatafuta mafanikio gani? Yesu hakusema tujitetee au kukosoa maneno au matendo ya ndugu yetu. La hasha, alisema utafanikiwa ikiwa utafanya amani pamoja na ndugu yako. Kuzingatia wakati ni sifa ya kimungu na tunapaswa kujitahidi kuistawisha. Njia nyingine ya kuzingatia wakati ni kumaliza hotuba kwa wakati. Hivyo acheni tuingie kwenye sehemu inayofuata.
Let's move on to the next segment of our program.
Thank you, Brother Hurd.
Asante ndugu Hurd, umetunza wakati wako vizuri, tunathamini hilo.
And on the subject of punctuality,
Na kuhusu kuzingatia wakati, tungependa kuona jinsi tatizo linavyoweza kuwa baya sana lisiposhughulikiwa.
if we let it fester, Brother Zach, as he relates his story, look for ways punctuality
Acheni tuone ilivyokuwa kwa ndugu Peter Zak. Anaposimulia kisa chake, ona jinsi kuchukua hatua bila kukawia au kusuluhisha matatizo haraka kungemsaidia asizame zaidi katika matatizo.
could
I was born in Poland.
Nilizaliwa nchini Polandi na nilipokuwa na umri wa miaka 5 hivi, familia yetu ilihamia Canada.
About 5 years old, to Canada. I feel from a young age I really loved God.
Tangu nilipokuwa mtoto, nilimpenda Yehova.
I had a good relationship with Him.
Nilikuwa na uhusiano wa karibu naye.
I enjoyed field service. I enjoyed going to congregation.
Nilipenda kwenda utumishi na nilipenda kutaniko letu.
Like all youth,
Lakini kama ilivyo kwa vijana wengine, nilikabili vikengeusha fikra.
because I was.
Nilikengeushwa zaidi na michezo ya kompyuta.
I remember in the beginning, parents
Mwanzoni, wazazi walituwekea sheria hususa, lakini kadri nilivyopata uzoefu katika michezo hiyo na kuanza kushiriki kwenye mashindano, watu walianza kunitambua na kunikubali. Michezo iligeuka na kuwa kishawishi.
People would
Watu walipakua michezo yangu ya zamani ili wajifunze mbinu nilizokuwa nikitumia.
I was
Nilihojiwa na tovuti mbalimbali.
sites.
Kila mtu alitaka kuwa kwenye timu yangu.
I could see that
Pole kwa pole nilikuwa ninamezwa na ulimwengu. Kwa mfano, nilishiriki shindano moja kubwa, nilishinda na kutunukiwa tuzo nyingi.
huge tournament. Well, prizes.
Kisha baadaye shindano lingine kubwa zaidi lilitokea. Lilihusisha wachezaji bora zaidi duniani walioshindania kiasi kikubwa cha pesa. Kufikia wakati huo, tovuti yangu ilikuwa maarufu. Tulifadhiliwa ili tuandae shindano letu wenyewe na tuzo kwa watakaoshiriki.
So I really thought that this would be an opportunity for me to maybe have a career maybe to support myself in the future if I wanted to pioneer.
Nilifikiri kwamba huenda hiyo ingekuwa fursa nzuri ya kazi ambayo ingeniwezesha kujitegemeza wakati ujao nikiwa painia, na niliona mradi huo unafaa sana.
And I thought that was interesting. But as the website progressing,
Hata hivyo, kadiri tovuti ilivyokuwa na nilivyozidi kujihusisha nayo, ndivyo nilivyopata habari chafu sana zenye kudhuru.
I experience dangerous,
Zilijaa upotovu wa maadili, uovu na mambo yasiyofaa.
wicked, improper things.
Nilihudhuria mikutano na kushiriki katika utumishi wa shambani, lakini nilitumia muda mwingine wote kucheza michezo ya kompyuta.
Video game.
Nilitambua kwamba michezo hiyo ilikuwa ikiniathiri vibaya kiroho hatua kwa hatua. Nilipoenda utumishini, niliwaza tu kuhusu michezo hiyo. Baada ya utumishi, nilikimbia nyumbani nikacheze. Hata mikutanoni, ingawa nilihudhuria mikutano yote, sikufaidika. Kimwili nilikuwapo, lakini mawazo yalikuwa mbali sana. Hilo lilianza kunihangaisha. Kufikia wakati huo, kaka zangu ambao walikuwa mfano mzuri kwangu, waliacha kucheza michezo ya kompyuta.
My example, quit playing games,
Walikuwa wakifanya maendeleo ya kiroho.
to the congregation.
Walipata mapendeleo na kuwahudumia kina ndugu na dada kutanikoni. Niliona jinsi walivyokuwa wenye furaha. Walikuwa na furaha na uradhi wa kweli. Ila mimi sikuwa na furaha. Nilihitaji kufanya mabadiliko.
That change. I remember
Nakumbuka siku moja kwenye jumba la ufalme, Ndugu mzee wa kutaniko ambaye alitufundisha mimi na kaka zangu Biblia, alinifikia na kuzungumza nami kwa busara kuhusu wakati wangu ujao. Alinisaidia kuona jinsi ambavyo kaka zangu walikuwa na furaha baada ya kuacha michezo ya kompyuta. Niliona tofauti hiyo. Nilikuwa nikiwatumikia mabwana wawili na utumishi wangu kwa Yehova ulikuwa ukididimia.
So I knew I
Nilihitaji kufanya mabadiliko haraka sana.
in my life.
Nilikuwa nimejaribu kuacha michezo hiyo mara kadhaa.
Up until then, I did try a few times to stop playing games.
Nilifaulu kwa siku chache, lakini nilianguka tena.
And it worked for a couple of days, but I got right back into it.
Nilishindwa kujidhibiti.
I lacked self-control.
Hivyo nikatambua jambo moja.
I realized that if I wanted to stop I need to make a complete stop of everything.
Ili nishinde zoea hilo, ilinipaswa kufuta kila kitu. Nilisali kihususa kuhusu hilo.
So I prayed about this. I asked Jehovah for help and strength.
Nilimwomba Yehova nipe nguvu na ujasiri ili nifaulu.
And courage to get through We took down the website,
Tulifuta tovuti na michezo hiyo ya kompyuta.
stopped playing the games,
Nikaacha kucheza na kuondoa vitu vyote.
stop.
Nilihitaji kufanya hivyo. Nilihisi nimetua mzigo mzito. Sasa nikawa na muda mwingi na nikautumia katika utumishi wa shambani na kutanikoni.
I had and I was on a ministry.
Baada ya muda nilianza upainia msaidizi na kisha nikawa painia wa kawaida.
I started doing
Nilijitoa kufanya mengi kutanikoni.
how really
Nilipata furaha. Mambo hayo yalinifanya niwe na furaha ya kweli na uradhi. Baada ya kufanya upainia kwa miaka kadhaa, nilianza kujifunza lugha ya kigeni. Haikuwa rahisi, lakini nilifurahia. Nilihamia mji mwingine ili nipanue utumishi wangu na kisha nikahamia nchi nyingine. Ninakumbuka nikijifunza na watu kwenye eneo lenye uhitaji, kuwaona wakifanya mabadiliko maishani na jinsi walivyostawisha urafiki pamoja na Yehova. Nilipata uradhi mwingi kujua kwamba nilitumiwa kuwasaidia wafikia hatua hiyo. Sasa nina pendeleo la kutumikia Betheli. Nimeona jinsi Yehova alivyonitegemeza na ninatumia kila siku kumtumikia. Hii ndiyo furaha niliyokuwa nikiitafuta.
This is the joy.
Hivyo, ningependa kuwatia moyo vijana wote wamjaribu Yehova. Ni kama andiko nililopenda sana nikiwa mdogo la Mhubiri 12:1 linavyosema. Jitoe kwa Yehova, mjaribu na umpe kila kitu ulicho nacho.
Just give you will see regrets, true satisfaction from serving him.
Hutajuta hata kidogo. Utapata furaha ya kweli kwa kumtumikia.
Peter angechukua hatua wakati gani kupunguza muda aliotumia kucheza michezo ya kompyuta?
Video and computer games in themselves
Ni kweli kwamba michezo ya kompyuta si mibaya ikiwa haihusishi mambo yanayomchukiza Yehova.
that Peter explained that there was a point when the games became a temptation.
Lakini je, uliona Peter akieleza kwamba kuna wakati ambapo michezo hiyo ilianza kuwa kishawishi kwake?
That is, the games were no longer merely occasional entertainment.
Yaani haikuwa tu burudani bali jambo kuu maishani mwake?
Center of his life. That was a warning for him.
Wakati huo hasa ndipo alipopaswa kutafakari jinsi ya kupunguza muda na jitihada alizotumia kucheza michezo ya kompyuta.
Sit down, how much time and effort but he didn't.
Lakini hakufanya hivyo.
Consider promptly.
Hakuchukua hatua haraka.
He later had to admit of
Hivyo kama alivyokiri, mawazo yake yote yalikuwa kwenye michezo hiyo hata alipokuwa mikutanoni na kwenye utumishi.
was video games. Despite the mistake, wisely applied the words
Ingawa alikosea, kwa hekima Peter alitumia maneno haya ya Mathayo 5:30.
Also, if your right hand is making you stumble, cut it off, throw it away from you.
Pia, ikiwa mkono wako wa kulia unakufanya ujikwae, ukate na kuutupilia mbali.
While he did not need to literally cut off his mouse clicking,
Ingawa kihalisi hakuhitaji kuukata mkono wake wa kulia, alitupilia mbali kila kitu kilichomfanya aingie katika kishawishi hicho.
was a temptation. If you are a parent, you have a responsibility to help your children face any concerns that may arise.
Ikiwa wewe ni mzazi, una jukumu la kuwasaidia watoto wako kushughulikia matatizo yoyote yanayowapata.
You need to know what they are doing
Unahitaji kujua wanachofanya na kwa upendo wape mwongozo unaotegemea kanuni za Biblia.
them. Acting promptly when you sense a problem is equally important in other aspects of life.
Kuchukua hatua haraka mara tu unapogundua tatizo ni muhimu pia katika nyanja nyingine maishani.
This dramatization highlights how we can do so
Video ifuatayo inakazia jinsi tunavyoweza kufanya hivyo ikiwa tumefunga ndoa.
Tuna marafiki wazuri sana kutanikoni, lakini kuna kazi nyingi sana.
Kwa nini Jessica amekasirika? Labda ni kwa sababu nilikataa mwaliko wa familia ile bila kumuuliza maoni yake. Lakini si yeye anajua nina shughuli nyingi sana. Kuna mikutano ya wazee, kazi na upainia. Lakini kila wakati analalamika kwamba tumeacha kufanya mambo yenye kufurahisha pamoja. Labda anasema kweli. Nyakati nyingine tunakuwa ndani ya chumba kimoja, lakini ni kama hatuko pamoja. Maisha yetu yamejaa utendaji wa kiroho. Lakini kwa muda, ibada yetu ya familia haijawa ya kawaida. Labda nilijidanganya kwamba kwa kuwa tunafanya mengi katika kazi ya Yehova, ni sawa tu hata tusipoifanya nyakati nyingine. Usiku wa leo tulibishana tena. Halafu tukalala tukiwa tumekasirikiana. Si tulikubaliana hatutawahi kufanya hivyo? Asubuhi iliyofuata, nilimwomba Jessica msamaha sana. Naye alikubali kwamba yeye pia alikosea. Tuliamua kwamba usiku huo tutafanya utafiti kuhusu Waefeso sura ya 4 wakati wa ibada ya familia. Makala moja ilisema, inahuzunisha sana kwa wenzi wa ndoa kukoseana heshima wanapoongea, lakini kuongea kwa heshima zaidi na watu wasiowajua. Maneno hayo yalitushtua. Kisha tukasoma Waefeso 4:31-32. Uchungu wote wenye uovu na hasira na ghadhabu na kupiga kelele na matukano na viondolewe mbali kutoka kwenu pamoja na ubaya wote. Bali iweni wenye fadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma nyororo, mkisameana kwa hiari kama vile Mungu pia kupitia Kristo alivyowasamehe ninyi kwa hiari. Sote tuliahidiana kutumia maneno yanayofaa na kuzungumza kwa njia yenye upendo na fadhili zaidi. Pia tulijifunza simulizi la Biblia la Akila na Prisila, ambao maisha yao yalionyesha wazi wazi maana ya kuwa mwili mmoja. Wao walikuwa pamoja nyumbani, kazini na katika huduma. Hapo ndipo tulipotambua kwamba tulihitaji kuboresha uhusiano wetu, tuwe karibu zaidi. Tangu wakati huo, tunafanya mambo pamoja kadiri tuwezavyo. Bado tunafanya mambo mengi ya kiroho, lakini hatuyatumii kama udhuru wa kupuuza uhusiano wetu. Na sasa sisi si wenzi wa ndoa tu, bali sisi ni marafiki wa karibu zaidi kama tulivyokuwa mwanzoni.
As this dramatization and the example of Peter Zak show, whenever you sense a problem, address it.
Kama video hiyo na pia mfano wa Peter Zak unavyoonyesha, mara tu unapohisi kuna tatizo, lishughulikie mara moja, usiairishe, usikawie.
Do not procrastinate.
Nyakati nyingine, matukio ya ulimwengu huonyesha umuhimu wa kuchukua hatua bila kukawia.
At times, world events In May of last year, wildfire took the Canadian city of Fort in the province of Alberta.
Mwezi wa Mei mwaka jana, moto mkubwa uliteketeza jiji la Fort McMurray lililo katika mkoa wa Alberta nchini Canada.
Brothers and sisters there benefited from promptly following the directions received level.
Akina ndugu walinufaika kwa kufuata miongozo waliokuwa wamepokea mapema kwenye makutaniko yao.
Kulikuwa na mahitaji ya kutaniko ambayo sisi hujitahidi kuyazungumzia kila mwaka, na mwaka huu tuliyazungumzia wakati uliofaa kabisa, kwa sababu juma lililofuata moto ulitokea. Ndugu alisema huenda moto mkubwa ukatokea mwaka huu, hivyo tujitayarishe. Uzuri akina ndugu walitii, wakawa tayari.
Hali ilibadilika ghafla, ikabidi tuanze kuondoka.
Tulisikia halmashauri ya jiji ikiamuru watu waondoke maeneo mbalimbali. Hivyo kufikia saa 6 mchana, saa 8, saa 10, watu 90,000 walikuwa wakiyahama makazi yao.
Ukiwa nje ungesikia helikopta na ving'ora. Kulikuwa na moshi mwingi sana.
Upande wa kushoto na kulia kulikuwa na moto, kote kulikuwa kukiteketea. Kulikuwa na vurugu.
Watu walikuwa wakikimbilia kwenye magari yao, wakitazama wingu kubwa la moshi likiwakaribia. Nyuso zao zilijawa na woga.
Nilikumbuka kwamba katika sehemu ya mahitaji ya kutaniko, ndugu alisema, dharura inapotokea, fuata maagizo, wasikilize wenye mamlaka na wasikilize wazee.
Kila mzee alihangaikia mahitaji ya watu wachache wa kikundi chake cha utumishi.
Niliwapigia simu ndugu na dada ili nijue mahali walipo na kuhakikisha wako salama.
Kila mwangalizi wa kikundi alijua watu wa kikundi chake walikuwa wapi nyakati zote.
Ndugu mmoja alikuja na kumsaidia mke wangu na watoto wangu kuhama kwa sababu nilikuwa kazini. Ninamshukuru sana, alitenda kwa niaba yangu na kuipeleka familia yangu mahali salama.
Niwaonapo ndugu wakiwa salama na watulivu, mimi pia ninahisi utulivu.
Tumepoteza vitu vyote katika usiku mmoja tu. Ikiwa tumaini letu lingekuwa katika vitu hivyo, viko wapi sasa? Ingawa tumepoteza hivi vyote, hatujapoteza uhusiano wetu na Yehova.
Hakuna tunachoweza kukomboa.
Kweli.
Tumepoteza kila kitu.
Kila kitu kimepotea. Chumba chetu cha ardhini ndicho hiki. Watu hutuuliza, mlipoteza nyumba yenu? Tunawajibu, ndiyo tulipoteza.
Unapojionea vitu vya kimwili vikitoweka ghafla jinsi hii, unathamini mambo yaliyo muhimu zaidi. Tunafurahi tuko hai na tuna ndugu na dada zetu pamoja nasi.
Tulipokimbia na kuhamia jiji la Edmonton lililoko umbali wa saa 4:30 kwa gari, akina ndugu walitupokea vizuri nyumbani mwao usiku wa manane, saa 8:30 usiku. Walitupatia chakula, mavazi na mahali pa kuishi. Ukarimu wao ulitugusa moyo sana. Tulitambua kwamba hatujakosa chochote. Hatujaonana na baadhi ya kina ndugu tangu janga lilipotokea, na nilipowaona ndugu hao tena kwenye kusanyiko karibu mwezi mmoja na nusu tangu lilipotokea, tulifarijika sana.
Tunawaona ndugu waliopoteza nyumba zao wakifanya kazi kwenye idara mbalimbali hapa kusanyikoni na kwenye halmashauri ya kutoa msaada. Wanawahangaikia wengine hivi kwamba hawafikirii kuhusu vitu walivyopoteza.
Ingawa tumepoteza vitu vyote vya kimwili, kiroho tuna kila kitu. Kilichopotea kimepotea. Jambo la muhimu ni uhai wetu na uhusiano wetu na Yehova.
The local needs part proved very
Sehemu ya mahitaji ya kutaniko iliwasaidia sana akina ndugu jijini Fort McMurray. Iliwatia moyo akina ndugu wawe na begi la dharura na siku zote wahakikishe magari yao yamejazwa mafuta. Kwa sababu mji ulio karibu uko mbali na kulikuwa pia na foleni ndefu ya magari, ushauri huo ulitolewa kwa wakati unaofaa kabisa. Ndugu zetu huko Alberta walinufaika kwa kufuata mwongozo.
follow the direction to their benefit.
Ingawa huenda tusipatwe na hali mbaya hivyo, mara kwa mara sisi sote hukabili hali ngumu. Chini ya hali zozote zile, haifai kuahirisha mambo. Kwa mfano, hatuhitaji kusubiri hali ziwe bora ili tupanue utumishi wetu. Kwa wengine wetu, kupanua utumishi kunamaanisha kuanza utumishi wa wakati wote. Familia mbili zilifanya hivyo kama tunavyoona kwenye video ya muziki ifuatayo yenye kichwa Chukua Hatua.
Let's take the leap.
Utumishi wa wakati wote una fursa nyingi za kutumika, ila kama tunakawia, wenda nafasi hii tusiipate. Tujitoe bila kusita, tusihofu chochote, tusiache kwa imani, tutazidi kukaza macho mbele. Kwa shangwe tele. Oh, Yehova Mungu anatambua mahitaji ya kila mmoja wetu, hata hali ziwe ngumu, tumtumainia na kisha tujitoe, tusisite, tusihofu chochote, tusiache kwa imani, tutazidi kukaza macho mbele. Kwa shangwe tele tuitumie nafasi hii, hakuna chochote tutakosa, naye Mungu atatuthawanisha sasa na hata milele. Tujitoe, tusisite, tusihofu chochote, tusiache kwa imani, tutazidi kukaza tu macho mbele. Oh, kwa shangwe tele tujitoe, tusisite, tusihofu chochote, tusiache kwa imani, tutazidi kukaza tu macho mbele. Shangwe tele. Na tujitoe.
Kupanua utumishi wetu kwa njia yoyote ile kunaweza kutuletea shangwe nyingi tukiwa watumishi wa Yehova. Hata hali zisipokuruhusu kufanya hivyo sasa, bado kuna mengi ya kufanya.
Plenty to do.
Ndugu zetu nchini Brazil walifanya jitihada za pekee katika kazi ya kuhubiri wakati wa michezo ya Olimpiki na Olimpiki za walemavu iliyofanyika mwezi wa Agosti na Septemba 2016.
Wanariadha 15,000 hivi kutoka katika nchi zipatazo 205 pamoja na wageni wengi walikuwepo.
Along with many visitors.
Watalii zaidi ya milioni 1 walifika Rio de Janeiro kwa ajili ya michezo ya Olimpiki, na kati yao kulikuwa na wageni 410,000 hivi. Ili kuwafundisha kuhusu Biblia, Mashahidi wa Yehova walishiriki kampeni ya pekee ya mahubiri ya hadharani.
Para alcançar o maior número de pessoas,
Ili kuwafikia watu wengi iwezekanavyo, tuliweka vigari 268, si kwenye eneo la michezo tu, bali pia kote kote katika jiji la Rio de Janeiro. Kwa njia hiyo, tulifaulu kuwafikia watu kutoka maeneo ya mbali kama Vanuatu, ambacho ni kisiwa katika Pasifiki. Wajumbe kutoka kisiwa hicho walichukua machapisho kwenye vigari vyetu vya utumishi.
Nós fizemos esforços de colocar os
Tulijaribu kuweka vigari na meza karibu kabisa na maeneo ambayo akina ndugu wangekuwepo. Kwa msaada wa Yehova, tulipata maeneo yaliyofaa karibu na mwingilio wa viwanja vya mchezo ambako hatukutarajia tungeruhusiwa.
Nós planejamos.
Tulipanga kuwa na wajitoleaji 1500, lakini tulipata wajitoleaji 4000. Tuliomba msaada wa ndugu katika majiji mengine, majimbo mengine na pia kutoka makutaniko ya lugha ya kigeni. Hivyo tulitimiza mengi kuliko tulivyotarajia.
Então, durante as Olimpíadas,
Watu zaidi ya milioni 1 walipita bandarini hapa, na kwa msaada wa Yehova tulifaulu kuweka vigari zaidi ya 40 karibu kabisa na eneo la bandarini na tukaacha machapisho 20,000 hivi. Tulikuwa na gari ndogo ambalo lilichukua machapisho na kuwapelekea kina ndugu kwenye vigari.
A mídia deu uma grande.
Vyombo vya habari vilisambaza habari wakitumia wafanyakazi stadi zaidi ya 26,000 na usalama uliboreshwa kukiwa na wanajeshi 22,000. Watu walitambua pia kazi iliyofanywa na ndugu zetu.
Então, nós estávamos no TPE.
Tulikuwa kwenye kigari wakati ambapo gari la polisi lililojaa askari lilisimama ghafla karibu nasi. Nilikuwa na wasiwasi nikifikiri kwamba watatuuliza maswali na kutuomba tuondoke, lakini walitoka kwenye gari na kutukaribia, na mmoja wao akachukua kitabu Biblia Inafundisha bila kuzungumza nasi. Halafu akawaambia wenzake, si niliwaambia kwamba tutavipata hapa? Mnaweza kuchukua machapisho haya, hayauzwi. Vitabu hivi vitawafundisha mambo mazuri sana.
Kampeni hii ilisaidia kupunguza hisia zisizofaa za wenye mamlaka na watu kwa ujumla kuelekea kazi yetu, kwa sababu waliweza kuona jinsi kazi yetu inavyowasaidia watu ulimwenguni pote, na hilo lilikuwa wazi hata zaidi wenye mamlaka walipowaruhusu akina ndugu kuweka vigari karibu kabisa na viwanja vya michezo.
Kwa ujumla, machapisho zaidi ya 85,000 yalisambazwa katika lugha zaidi ya 10 kupitia vigari 268 vilivyokuwa kote kote jijini. Tulijitayarisha kwa zaidi ya mwaka mmoja kwa ajili ya tukio hili na kumekuwa na matokeo mazuri sana. Kazi yetu ya ulimwenguni pote ya kuhubiri imejulishwa kwa maelfu waliofika kwa ajili ya michezo ya Olimpiki, na jambo muhimu hata zaidi ni kwamba Mungu wetu Yehova amesifiwa sana.
Tungependa kuwaonyesha jinsi maisha ya shahidi yalivyokuwa miaka 1900. Drama hii ya pekee inaonyesha uvumilivu ambao mhubiri wa ufalme alihitaji kuwa nao. Ilionyeshwa kwenye baadhi ya makusanyiko ya kimataifa yaliyofanywa katika jiji fulani mwaka wa 2014. Tulipokea drama hii kama zawadi. Inaitwa Hodi Hodi.
Where are the dead? Would you wish that question answered according to man's theory, or to have the answers pointed out in the Bible? You will say man's answer would be only a guess. And yet there is no truth more clearly taught in the Bible than that of the resurrection of the dead. If the dead are to live again, then they must be resurrected, and God has provided that there shall be a resurrection. The resurrection of Jesus Christ is a guarantee that all who have died must be awakened out of death and given a knowledge of the truth. All mankind were born in sin, and the death of the perfect man Jesus provided the purchase price for the right of man to live again, and in due time Jesus will awaken them out of death. All of the dead in God's due time shall be awakened out of death, and God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. The resurrection will bring boundless joy to those who obey God under Christ's kingdom. The obedient ones on earth during the reign of Christ will be given everlasting life on the earth in complete happiness and joy. Jehovah's way is always right and true. Learn that way and live. The word resurrection means a standing up again to life. If, as claimed by the clergy, the dead are alive in purgatory or some other place, then it follows that there could be no resurrection. And yet there is no truth more clearly taught in the Bible than that of the resurrection.
Ndugu huyo alibarikiwa kwa sababu ya ustahimilivu wake katika huduma.
The brother was blessed for his perseverance in the ministry. His attitude showed that he felt the urgency of the message.
Mtazamo wake ulionyesha kwamba alitambua uharaka wa kuwahubiria watu.
As God's people, we do not procrastinate.
Tukiwa watu wa Mungu, hatuairishi mambo.
Instead, we are prompt.
Badala yake tunachukua hatua bila kukawia.
We are punctual.
Naam, kuzingatia wakati ni sifa ya kimungu.
Yes, being punctual is a godly quality.
We would like to conclude the broadcast with greetings from Uganda, specifically the town of Fort Portal, western Uganda.
Tungependa kumalizia kwa salamu hizi kutoka Uganda, kihususa mji wa Fort Portal ulio magharibi mwa Uganda. Wahubiri 120 hivi walioko huko huwahubiria watu wapatao 60,000 wanaoishi katika mji huo.
The 120 publishers there preach to almost 60,000 people who live in Fort Portal. They conduct approximately 300 Bible studies.
Wana mafunzo 300 hivi ya Biblia.
There are two congregations, one English and one Rutoro.
Kuna makutaniko mawili, moja la Kiingereza na lingine la Kitoro, na vikundi viwili vilivyo umbali wa kilomita 60 hivi.
There are also two rural groups, some 60 kilometers or approximately 37 miles away.
Akina ndugu hutembelea vikundi hivyo kwa zamu na kuwaunga mkono wahubiri katika huduma ya shambani.
Brothers are taking turns visiting the two groups and supporting them in the field ministry.
In the past, the main challenge was the lack of literature in the Rutoro language.
Hapo awali, changamoto kubwa ilikuwa uhaba wa machapisho ya Kitoro. Hata hivyo, kwa sababu ya kazi ya utafsiri, idadi ya wahubiri imeongezeka sana.
However, thanks to increased translation efforts, the number of publishers has increased dramatically.
Hivyo kutaniko la Kitoro lilianzishwa mwaka wa 2014.
As a result, the Rutoro congregation was formed in 2014.
Kisha ofisi ya utafsiri ilianzishwa mwaka wa 2015.
Next, the remote translation office was established in 2015.
Na kuanzia Februari mwaka huu, wahubiri wamekuwa wakipokea toleo la funzo la Mnara wa Mlinzi katika Kitoro.
And as of February of this year, the publishers received the study edition of the Watchtower in Rutoro.
Tunawapenda sana ndugu na dada zetu walio katika mji wa Fort Portal.
We love our brothers and sisters in Fort Portal very much, and they send their love to all of God's people worldwide.
Nao wanatuma salamu zao kwa watu wa Mungu duniani kote. Hii ni JW Broadcasting kutoka makao makuu ya Mashahidi wa Yehova.
This is JW Broadcasting from the world headquarters of Jehovah's Witnesses.